Karibu katika GSP Swahili, na leo nitakuelezea kwa kina mwisho wa filamu ya Titanic, moja ya filamu kubwa zaidi katika historia ya sinema. Utajifunza maana ya mwisho wa filamu, tofauti kati ya mwisho wa kawaida na mwisho mbadala, na hatima ya wahusika wakuu. Hiki ni kisa cha mapenzi, maisha na maumivu kilichosimuliwa kwa uzuri wa kipekee. Twende pamoja. Nini kinatokea mwishoni mwa Titanic? Filamu ya Titanic inatufikisha mwisho wake kwa njia yenye hisia kali. Hadithi inasimuliwa kwa mfumo wa kurudi nyuma ambapo tunamwona Rose mzee akiwa anasimulia matukio ya ajali ya meli ya Titanic kwa kundi la watafiti. Kiongozi wa kundi hilo, Brock Lovett, anatafuta kwa hamu Heart of the Ocean, mkufu wenye almasi ya thamani kubwa ambao unadhaniwa kuwa ulipotea baharini. Lakini mwisho wa filamu unafichua jambo moja la kushangaza. Rose bado ana mkufu huo, na mwishowe anaamua kutupa baharini usiku, kimya kimya, bila mtu yeyote kujua. Hatua hii ya Rose ni ishara ya kumwachia Jack, mwanaume aliyemfundisha kuishi maisha huru na yenye furaha. Pia ni namna yake ya kuachilia mabaki ya maisha yake ya zamani, ikiwa ni ishara kwamba hataki urithi wa Cal Hockley aliyempa mkufu huo kama ishara ya umiliki wake juu yake. Lakini kabla ya hapo, tunashuhudia mfululizo wa matukio ya mwisho ya filamu. Rose akiwa amelala kitandani, picha zake za maisha yake yaliyopita zinaonekana, zikionyesha jinsi alivyotekeleza ahadi aliyompa Jack ya kuishi maisha kwa ukamilifu. Katika usingizi wake au labda katika ulimwengu wa baadaye, tunamwona Rose akirudi ndani ya Titanic akipita kwenye ngazi kuu za meli, ambapo kila abiria aliyepoteza maisha kwenye ajali hiyo yupo wakiwa wanamsubiri. Mwisho wake, Jack anamsubiri juu ya ngazi na wanakumbatiana, ikiwa ni ishara ya kufuka kwa mapenzi yao katika ulimwengu wa kiroho. Hii inatufanya tujiulize, je, Rose alikufa usingizini na kuungana na Jack? Au ni ndoto tu ya mwisho inayotufanya tushuhudie furaha yake ya milele? Katika hali ya kushangaza, Rose aliweza kuendelea kuwa na Heart of the Ocean licha ya ajali ya Titanic. Hili linatokea kwa bahati, kwani Cal Hockley alipokuwa akimshawishi Rose kupanda boti la kuokoa maisha, alimvika koti lake bila kujua kuwa ndani ya koti hilo aliweka mkufu huo kwa bahati mbaya. Rose alipotambua kuwa Jack yuko hatarini, aliruka kutoka kwenye boti la kuokoa na kurudi Titanic, akibaki na koti hilo na mkufu wake pia. Hatimaye aliendelea kuwa nao maisha yake yote, akihifadhi kama kumbukumbu ya Jack na safari yao ya ajabu. Lakini badala ya kuuza mkufu huo na kupata utajiri mkubwa, Rose aliamua kutupa baharini kama njia ya kuachilia yaliyopita na kuonyesha kuwa thamani halisi ya maisha haiko kwenye mali, bali katika kumbukumbu na upendo. Kifo cha Jack ni moja ya vifo vya kusikitisha zaidi katika historia ya sinema. Yeye na Rose wanajikuta wakielea baharini wakiwa wamepata kipande cha mlango uliochomoka kwenye Titanic. Wanajaribu wote kupanda juu ya mlango huo, lakini Jack anatambua kuwa uzito wao wote wawili utaufanya uzame. Akiwa na upendo wa dhati kwa Rose, Jack anamruhusu apande juu ya mlango, wakati yeye anabaki majini akikumbatia ukingo wa ubao huo. Baridi kali ya bahari ya Atlantic inamfanya Jack aingie katika hypothermia na mwishowe anakufa. Rose akiwa na huzuni kubwa anaamua kuheshimu ahadi aliyompa Jack, kuishi maisha marefu na yenye furaha. Anajikusanya nguvu, anaogelea hadi kwa maiti ya afisa wa Titanic aliyekuwa na filimbi, na kwa kupuliza filimbi hiyo anafaulu kuvuta uokozi wa waokoaji wa RMS Carpathia, meli iliyokuja kusaidia manusura wa Titanic. Hatima ya Cal Hockley. Baada ya kuzama kwa Titanic, Rose hakuwahi kumwona tena mchumba wake wa zamani, Cal Hockley. Hata hivyo, baadaye aligundua kuwa miaka mingi baadaye, baada ya janga la uchumi, Cal alijiua. Hili linaonyesha jinsi mtu aliyewahi kuwa tajiri na mwenye kiburi alivyopoteza kila kitu, akishindwa kuvumilia hali ya maisha mapya ya umasikini. Katika mwisho wa filamu, Rose anadhihirisha kuwa pesa na mali si kila kitu, kwani yeye mwenyewe aliweza kuishi maisha yenye maana bila kuwa na utajiri mkubwa. Mwisho wa kawaida wa Titanic unamwonyesha Rose akitupa mkufu kimya kimya, lakini kulikuwa na toleo jingine la mwisho ambalo halikuonyeshwa kwenye filamu. Katika mwisho huo mbadala, Brock Lovett, yule mchunguzi wa Titanic, pamoja na Lizzie, mjukuu wa Rose, wanamkamata Rose kabla hajautupa mkufu. Brock anamwomba Rose asifanye hivyo, lakini Rose anamwambia, mimi ningeweza kuuza mkufu huu, lakini ningekuwa natumia msaada wa Cal, kwa hiyo nautupa. Rose anamruhusu Brock kushikilia mkufu kwa mara ya mwisho kabla ya kutupa baharini, Na badala ya kushangaa, Brock anaanza kucheka, akielewa kuwa maisha ni ya thamani zaidi kuliko mali. Mwisho huu ungempa Brock hadithi kamili ya kubadilika kutoka kuwa mtafutaji hazina hadi kuwa mtu anayefahamu thamani ya maisha. Lakini kwa mtazamo wa filamu, mwisho wa kawaida una nguvu zaidi kwa sababu unalenga hadithi ya Rose na Jack. Mwisho wa Titanic ni somo kuhusu maisha na mapenzi. Rose alianza safari yake akiwa amekata tamaa na maisha aliyopangiwa, lakini kupitia Jack alijifunza thamani ya uhuru na furaha ya kweli. Kwa kutupa Heart of the Ocean, Rose anathibitisha kuwa hakuhitaji pesa wala mapambo ili kuwa na maisha yenye thamani. Aliheshimu ahadi aliyompa Jack na akaishi maisha yaliyojaa furaha na ndoto zake. Huu ni mwisho wenye huzuni, lakini pia unatia moyo, kwani unathibitisha kuwa mapenzi ya dhati yanaweza kubadilisha maisha ya mtu milele. Ikiwa umefurahia uchambuzi huu wa Titanic, usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa GSP Swahili. Tuonane katika video nyingine ya filamu kubwa zinazovutia.